Wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Aljumaa ni siku kubwa, ni furaha, neema, ni baraka, ni saada kuitikia wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unaotuambia ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Enyi mlioamini, panaponadiwa, unapofika wakati wa kuswali na mkaisikia nidaa siku ya Ijumaa, basi nendeni, kimbilieni wote isipokuwa nataka ibada waniabudu. Sitaki wanilishe, sihitaji chakula wala sihitaji nini yao, nataka ibada yao kwa maslahi yao, kwa manufaa yao, na kuona kwamba umekubali kwamba mimi ni Mola wao. Kumwabudu Mwenyezi Mungu ni kumwambia kimana kwa matendo kwamba mimi ni mja wako, nafuata amri zako, bila ya kuzungumza kwa maneno. Fanya yale aliyokuambia ambayo ametuteremshia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ujumbe ni wako Mwenyezi Mungu aliyetuumba, umepitia kwa mitume wake, na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam tumeambia yeye ndio kielelezo chetu, tumfuate na tumsikilize, ndio tutakuwa tumempenda na ndio tutakuwa tumemtii na kumtii Mwenyezi Mungu kwa kauli hii kwamba ma khalaqtul insa wal jinna wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijawaumba majini na binadamu isipokuwa waniabudu mimi. Akatupa na aya nyingine, wa laysa lilinsani illa ma sa'a, tukumbuke kwamba hatutachuma, hatutakwenda nacho akhera kesho isipokuwa kile ambacho tulichokifanya hapa, tuliokiendea mbio hapa. Kama tulikuwa tunaiendea mbio dunia, basi tutabaki amali zetu ni hapa hapa duniani. Lakini kama tumeyafanya mambo ya kwenda akhira, tumeitengenezea kaburi letu na hisabu yetu, na tunajua tunakwenda wapi, tumeamrishwa tufanye nini, basi ndiyo yatakayokwenda kutusaidia. Wa an laysa lilinsani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura, yale matendo yake yanaonekana. Kila ukitembea una raqib kulia, una atid kushoto, huwa anakuandikia mazuri, huwa anakuandikia mabaya. Kisha ametuambia pia walillahi ma fi samawati wal ard liyajzi alladhina asau bima amilu wa yajzi alladhina ahsanu bil husna, kwamba Mwenyezi Mungu milki yake yote dunia na mbingu na viliomo ndani, kila tunachokiona sisi ni milki yake. Kwa aya zingine anasema walillahi junudu samawati wal ard, Mwenyezi Mungu ana majeshi, vyote anavyovimiliki ni majeshi yake. Ndio akituma upepo uje utuvuruge, hapo utatuvuruga. Akiwaambia mchanga uinuke, unatumaliza. Akiwaambia vijidudu vije vituvamie hapa, tumeisha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anafanya hijra kutoka Makka kwenda Madina, aliingia katika ghari Thaur, wakawa wanatafuta na Makureshi wammalize kabla hajafika huko anapotaka kwenda. Mwenyezi Mungu alimletea majeshi wake wawili, alimletea njiwa akataga pale na al-ankabut tunamuhitaji Sheikh Omar, buibui akatanda kwenye lile pango kuonyesha kwamba hapa hapajapita mtu. Hayo ndo majeshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo al-Imam al-Busiri ameifananisha, ametupa taswira ya ile picha ile kuwepo pale, asema dhannu al-hamama wa dhannu al-ankabuta ala khairi bariyati lam tansuj wa lam tahumi wiqayatullahi aghnat an mudha'afatin min ad-duru'i wa an 'alim min al-utumi. Hiyo yote zote tunaziona ni majeshi ya Mwenyezi Mungu. Wacha hayo unayoona yaliyomo ndani ya mwili wako, majeshi yake. Leo akiliambia jicho funga usione tena, halitaona. Mkono usifanye kazi, haufanyi. Innama amruhu idha arada shay'an ay yaqula lahu. Kwa hiyo yote ni majeshi viliomo na sisi wenyewe viliomo katika miili yetu, na hivyo alivyotuumbia pia anatuambia nitakuja kuviuliza.
Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu bima kanu yaksibun. Upende usikatae, ataviuliza viungo tu, viungo vyenyewe vitashuhudia. Ametukumbusha tutende mema, lakini pia mimi ningependa kukumbusha khutba tuifanye ya Kiarabu yote, sio tuanze kwa Kiswahili alafu tuende kwa Kiarabu. Sio maelekezo ya wazee wetu na wanazuoni wanavyotuambia. Katika moja katika sharuti za khutba za Juma, wa yakuna bil arabia, iwe ni kwa Kiarabu, kwa sababu ni ibada khutba. Rakaa mbili zimepunguzwa za dhuhuri zimeungishwa katika khutba, na ibada zote zinafanywa kwa Kiarabu. Tukisema tusome khutba kwa Kiswahili, ina maana tukienda sehemu hawazungumzi Usambaani watazungumza Kisambaa, Uchagani watazungumza Kichaga, Japani watazungumza Kijapani, ukienda China Kichina, Marekani Kimarekani, Kiingereza. Ibada haisomwi, haifanywi kwa lugha zingine. Mustafa Ataturk wa Uturuki alileta hizo habari. Kimnukuu Ustadh Muhammad Sharif Said anasema, basi kama tunaona kwamba khutba zinatakiwa watu waelewe, tutasema Kiarabu sehemu zingine hawaelewi, itabidi kila sehemu isome kwa lugha ya pale mahali. Kwani nani anayejua, ni wangapi wanayojua swala inasema nini? Allahu akbar nini? Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Useme Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Jinsi sasa tutakuwa, ukienda Kichagani usikie swala inaswalishwa Kichaga, ukienda kwa Ujapani usikie swala inaswalishwa Kijapani, ukienda wa sehemu zingine. Shiari hizi na ibada tuzihifadhini. Wazee wetu wamezifanya, tunaelekezana, sio tunakosoana. Sheikh, imesoma khutba ya Kiarabu vizuri, ile Kiswahili tuizungumze kabla ya swala, tunao muda tele wa kuzungumza, au baada ya swala kama hivi. Kwa wale wasioelewa Kiarabu, khutba yetu imesema 1, 2, 3, lakini ile ni ibada. Wengine wanasema khutbatani bimathabati rak'atani, raka mbili zile za dhuhuri zilipunguzwa, kwamba juma kuna raka mbili zinakamilishwa na khutba mbili. Sasa khutba mbili tukisoma Kiswahili na kwenye swala kweli tunaweza kuongea Kiswahili? Tujitahidi katika hili na tuambizane, na tutaona tukiangalia walimu zetu wengi, mmoja wapo ni Sheikh Ramadhani Sungu katika msikiti wake na wanafunzi wake wote, sidhani kama yuko mwanafunzi anayesoma khutba ya Kiswahili, ila ali labda alisoma na kwingine akachukua huko kwingine, lakini khutba ni ya Kiarabu na wakati ni mdogo na mambo ni mengi, na inshallah tutosheke na haya machache tuliyozungumza, na Mwenyezi Mungu atatulia tawfik, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na hapa inshallah tumekuja kwa ajili ya ndoa, jambo la kheri lianze, alafu tutapeana kilma walau kichache, ili na sisi tuwe na ratiba zetu ziende kwa kama zilivyopangiliwa, tusiharibu na ratiba zingine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran sayyidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amutanyamere sana nijole. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ak. Fanya raha bwana. Najua hakuna raha. Mtu kishafanya ibada hakuna raha kama hiyo. Idha sarratka hasanatuka wa saatka sayiatuka fa anta mu'min, sio? Wazee hapa nilipo, wale ambao tumekuja safari moja, hapa tulipofika ni katika upande wa ukoo wangu. Hapa mimi niko nyumbani, na ndio maana nakuta nazungumza hivi. Naye babu hapa, huyu ni babu yangu haswa, lakini tunaye mkulu pale, tunaye pale Ala kulli hal, kwamba ukisikia Itara ziko mbili tu. Kuna Itara Tandala na Itara KK. Kwa hiyo hii ndio Itara iko hapa. Au si wewe? Una ala kwa sana ntanga tuko eh? Red? Aha. Kwa hiyo shekhe atakalam lugha al-asli litabligh yani. Kwa hiyo nimesimama ndugu zangu kwanza ili mjue ugeni uliokuja hapa. Aliyezungumza ni Asayid, ni katika watu wakubwa hawa, ni katika nasli ya ukoo wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa ni kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni Asayid mwenye Abbasi,